Mbona mnaniambia ati ni mambo hii ya nyumba, mbona mnaniingiza kwa mpango ya nyumba na mimi niko na nyumba yangu?
Kwa nini sasa nitoe pesa zingine sasa?
Mbona mimi sina haja na hiyo mpango. Unajua, watu waelewe ni nini tunatafuta. Kiini ya program hii ya housing ni mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima tuwe na mpango kama serikali ya vile kazi kwa mamilioni ya vijana itapatikana. Lazima tu, we must have a program. Kazi haiwezi kupatikana kwa vijana wetu hapa kupitia karata ya pata potea. Haiwezekani. Watu hawawezi kuwa ati wanapata kazi kwa betting, kucheza kamari. Hiyo is not sustainable. Lazima tuwe na mpango kama serikali, kazi kwa vijana wa Kenya itapatikana kwa njia gani? Na tumeketi chini na professionals na consultants. Tulichukua muda mrefu kuidentify ni sehemu gani tukilenga kama serikali tunaweza kupata ajira kwa vijana wetu. Kazi ya kwanza ya mambo ya housing ni ajira kwa vijana. Nikueleze kwa njia gani?
Yes.
Kwa mfano, awamu ya kwanza, first phase, nyumba 500,000. Nyumba 500,000 ili kuzijenga, kila nyumba inahitaji kati ya vijana 5 na vijana 8. Nyumba moja. Ukifanya multiplication, nyumba 500,000 times 5, unakuta 2.5 million young people will have something to do. Vijana wa taifa letu la Kenya ambao kwa sasa hawana ajira. Kupitia kwa program hii ya housing, nia yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba vijana milioni 2.5 watapata ajira. Wataendesha familia zao. Watakuwa na namna ya kujimudu. Number one, jobs. Number two, nia yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba wananchi kwa sasa hivi, wananchi milioni 6.5 wanaishi katika slums. Vitongoji duni ambazo hazifai, hazina choo, hazina maji, maji taka imejaa kila mahali. Watu wanaishi katika mazingira ambayo ni hatari kwao. Tunaelewana?
Kabisa.
Jambo la tatu, ni wangapi katika mji huu kwa mfano ama miji mingine ya Kenya? Kwa sasa hivi, my friend,